You.
Thank you too.
Shemu, asante.
Shemeji yangu amenipenda, mwenzenu shemeji yangu amenipenda mie. Shemeji yangu amenipenda kwa nini? Jamani, shemeji yangu amenipenda mimi. Kumbe mapenzi hayana mwenyewe, unaipenda sio? Kumbe mapenzi hayana mwenyewe, kila mtu anaumizwa. Mapenzi, mapenzi yanaumiza, mapenzi yamenifika mwenzenu, sidhani naipenda najua.
Ye shemu. Shemu we.
Eh.
Njoo sikia hichi kinacholia huko.
Nini?
Sikia. Ni nini hiki?
Nimechemsha chai.
Chai kwenye majagi.
Eh.
Moto uko wapi?
Si linawaka huko, John. Simuoni taa.
Moto sasa uko wapi moto?
Umeme, linatumia umeme.
Eh.
Hey.
Kumbe cha moto. Hey.
Jamani.
Eh.
Ona chakula tayari.
Yaani sisi eti unakula kama chakula vya hivi. Alafu eti ndio unalala umekula kama hivi usiku. Nyie mjini sijui mna matumbo ya aje, sijui mna matumbo ya vioo.
Ah, tunashiba mbona?
Mimi sinaona kama upo hapa. Peke yangu namaliza huko. Sasa kwa sababu ni muda wa kupumzika.
Yeah.
Unajua kusambusa ni mtamu.
Ila kulaga tu, ila naona kama waga sishibi. Shemeji yako ndo anapenda vitu kama hivi laini laini.
Sukari imekoza vizuri, hapo ongezee nyingine.
Umekoza?
Vipi? Sambusa tamu?
Tamu. Sema hivi mimi hata hivi yote nikiwa mwenyewe namaliza. Ani kaka, yule mzee Ahmadi kapata hasara. Unajua ule uwanja alionunua kwa mzee nani yule? Ule uwanja wa familia.
Ya, kwa mzee Hamisi.
Amepata hasara bwana. Huwezi amini. Ametoa milioni 20. Lakini sasa cha ajabu watoto wake wamekuja wakaandamana. Wakasema uwanja ni wa familia, hauuzwi. Wameenda mahakamani. Wameshinda kesi wale watoto. Kwa sasa hapo mzee Hamadi kimemramba. Na kwa kama unavyojua maisha kijijini kwetu kule. Yule mzee alikuwa anafanya kazi ya kuuza kuku. Sasa fikiria mtu amepambana, akasema sasa hapa nimejipata, nimeweka uwanja. Kanunua lile heka la wale watoto, amenyang'anywa.
Ni pesa nyingi sana. Lakini unajua mimi nilisikia afu nikachukulia masiala kwa sababu kwa haraka haraka milioni 20 kwa kijijini ni pesa nyingi sana. Sasa itakuwaje?
Ndio hivyo.
Mimi nahisi kitakachofanyika pale ni kwamba pesa zake zitarudishwa.
Sasa nafikiri yule mzee zile hela anazitoa wapi? Kaka milioni 20, elewa milioni 20. Milioni ya kwanza, milioni ya pili. Mpaka zifike milioni 20. Mimi mwenyewe hapa hata laki sije kushika. Nafikiri mchezo.
Sawa, ila hizi laki, sijui laki na nusu, laki mbili, 50,000, 70,000, yani hizo ni za malupulupu.
Acha.
Yani hizo kio ukiingia kazini, hizo ni nje ya mshahara. Ukiingia kazini utakuwa ukitoka, ondoka nazo.
Na karaki.
Yani kwa kawaida sana. Kwa mdogo wangu ndio hivyo, kwani usishangae sana vitu kama hivyo.
Haya.
Skola. We Skola.
Abe mume wangu.
Una matatizo gani?
Hapana, mbona mimi niko sawa mume wangu?
Una tatizo tunazungumza hapa mdodo unatumbulia macho hayo.
Amna mume wangu, mimi si nilikuwa nawasikiliza mlivyokuwa mnaongelea mamilioni ya watu.
Ehe, tuko tunamzungumzia nani?
Sijui ni eti shemu alikuwa ni mzee nani yule?
Ah, mzee Hamadi.
Sema mimi mume wangu si unajua simjui kwa sababu watu wa kule siwajui wote.
Kwa hiyo umekaa unawaza hela tu mke wangu. Muda wa kula huu. Hebu tuleni. Tuheshimu chakula. Karisi. Karisi.
Naam kaka.
Za asubuhi.
Salama. Kwema.
Kwema tu.
Shikamoo.
Marahaba, vipi?
Ah, safi.
Sasa mimi naondoka kazini.
Naam. Ah, okay. Sawa. Dai.
Ngoja mimi niendelee kuvuta usingizi kidogo.
Basi sawa, mbaki salama na shemeji yako.
Haya, poa, kazi njema.
Ah, sawa.
Mume wangu,
Hivi Skola, una matatizo gani mwanamke?
nakuomba mara moja.
Mara ngapi nimekwambia mimi nikitoka ndani siwezi kurudi tena?
Mume wangu ni muhimu.
Huo muhimu wako baki nao wewe, mimi siwezi kurudi tena ndani, naenda kazini sasa. Maana mwanamke msumbufu sana kani.
Shorota. Nimekosa thamani, umekosa furaha, uliishi na mimi kwa kunipumbaza akili.
Halo.
Niambie malikia moyo wangu.
Poa. Vipi?
Razizi, nyongo mkali aini.
Niambie.
Safi, umeamkaje bibie?
Salama, sijui wewe.
Mimi pia namshukuru Mwenyezi Mungu niko okay. Nikwambie kitu?
Niambie.
Unajua huwezi amini. Leo nimekuota mwenzio.
We nawe.
Kweli eti, yani nimekuota tupo ndani ya madhabahu ya Mwenyezi Mungu. Umevaa shela nzuri jeupe. Huku namuona mamkwe, huku naona kaka zako.
Yaani wewe.
Nikwambie kitu Wilfrida?
Mm.
Yaani nisiwe muongo. Unajua nikiwa muongo ni kama naidhulumu tu nafsi yangu. Wewe ni moja kati ya wanawake ambao tangu nimefahamu mapenzi sijui kumpenda mwanamke yoyote kama nilivyokupenda wewe.
Mm. Acha uongo bwana wewe. Yaani mji wote huu ukose mwanamke.
Yaani wewe umekuwa kama baraka kwangu. Alafu bwana na wewe Wilfrida, punguza basi kujitoa kwangu, utanitoa roho. Zawadi yako nimeiona leo.
Ah, yaani hiyo tu unasema nimejitoa.
Bwana umenipa pesa nyingi bwana, acha hivyo bwana. Utanifanya mimi nijione kama mpumbavu.
Ah. Na ningekupa zaidi hapo.
Usiongeze, utanifanya niwe chizi.
Basi nikija nitakupa zaidi ya hii.
Ha, wewe nakupenda sana.
Usijali, mimi na wewe tena.
Haya basi, malkia moyo wangu, mimi nilikuwa nakupa hai. Uwe na siku njema.
Haya, asante.
Nikiweza kunywa chai nitakucheki.
Haya, poa.
Haya, kata simu.
Haya.
Shem. Shem.
Hivi nimekuwaje? Mbona kama nimeanza kumpenda shemeji yangu? Oh, hapana. Naomba ili pepo liniepuke jamani. Ui. Du.
Shemeji yangu amenipenda, mwenzenu shemeji yangu amenipenda mie. Shemeji yangu amenipenda kwa nini? Jamani, shemeji yangu amenipenda mimi.
Shemu, mambo
Poa vipi?
mzima?
Mi mzima, uko poa?
Mimi niko poa. Sasa unaenda wapi jua kali?
Ah, nilikuwa naenda zangu hapo. Unajua leo asubuhi nimeamka, mama kanipigia simu, kaniambia ana shida na hela kidogo. Sasa nimempigia Malaki tena kama mnavyomjua. Kanijibujibu tu mimi hata sijamuelewa. Ndio niko hapa naenda dukani nikakope nimtumie mama maana ni muhimu sana.
Shemu, mimi nishakwambia yule sio mwanaume wa kuishi naye. Hebu angalia sasa vitu anavyokufanyia sasa. Mtu anamwambia una shida 20,000 alafu anashindwa kukusaidia. Unampigia simu anaanza kujibu majibu ya kunya. Sikia Shemu, mimi 20,000 mimi nitakupatia. Tena nitakupa zaidi ya 20,000. Ila sasa Shemu, yani unanipuzia Shemu, vipi kuhusu ombi langu Shemu nakwambia? Muda mwingi mamangu mimi nakwambia, mimi nakupenda Shemu, mimi niko tayari kukuhudumia.
Vipi mamtu? Uko poa?
Mimi niko poa.
Babu vipi wewe? Acha dharau basi. Kwa hiyo mimi nasimama naye hapa sio mwanaume. Wewe unakuta tu tunaongea alafu unaingilia maongezi. Kuonekana kwamba nini?
Steve. Huyu ni shemeji yangu, mdogo wake Malaki.
Ah, brother vipi?
Mbona anaongea kwa kuniscratch? Inaonekana anakumudu. Kwani kipi kinaendelea hapa?
Hamna shemu. Yaani nilikuwa namuelekeza kwamba leo mama asubuhi alinipigia. Akaniambia ana shida na hela kidogo. Sasa nilimpigia Malaki. Lakini alivyonijibujibu sijui baadaye sijui yuko busy, kwa sikumuelewa, ndo nikawa naenda dukani kukopa, nimekutana naye ndo nikamwambia aniazime, alafu Malaki akirudi nitakuja kumletea.
Na ulikuwa unaongea naye hapa kama nani?
Huyu ni rafiki yake Malaki.
Oh. Na ulikuwa unataka kama shilingi ngapi?
20,000.
Shika hii hapa.
Asante.
Haya poa. Mimi nitakula nyumbani.
Sawa.
No. Na, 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 na. Naona mazinzo, nilijua ni ndoto, mwenzenu amenikuta. Mazinzo yamenifika na tamani bala myakuta.
Yeah. Ya nimefika. Sema nikwambie kitu mamangu. Nakupenda sana. Okay basi poa, tuongee baadaye. Mwah. Okay poa. Vipi shemu? Umewatumia nyumbani hiyo hela?
Nimeshatuma.
Siku nyingine ukiwa na shida, hebu nipigie simu basi. Hata kama labda nitakuwa sina uwezo kusaidia, nikiwa nacho nitakusaidia, nikiwa sina nitakwambia sina. Sawa?
Shemu, mimi naomba kujua. Wewe mimi najua hauna kazi, hauingizi pesa. Wewe pesa zote zile ulizotoa kwenye wallet umetoa wapi?
Sasa shemu ushasema sina kazi. Huyu unafahamu yupo malkia wangu Lazizi Nyongo Mkariaini jemedali wangu. Huyu unafahamu bwana. Wilfrida anafanya yake. Hapa tule mtoa kule kwake kumuona.
Nisikilize Shemu. Nikuombe kitu kidogo tu.
Kitu gani?
Mimi kama shemeji yako nakuomba leo unisikilize. Achana na huyo.
Eh?
Achana na huyo mwanamke, wewe humjui. Mmekuja hata mwezi huna. Sasa hivi na mahusiano yamepewa anakupa mpaka sasa hivi umepewa shilingi ngapi?
Shemu, hebu kwa serious. Unajua muda mwingine sisi ni watu wazima. Tuongee kama watu wazima. Hebu kuwa serious. Niachane na?
Achana na huyo dada, wewe unamjua? Hebu nisikilize Shemu.
Unajua mimi nakuthamini na kujali na kupenda sana. Sitamani lolote bali kukute. Yule dada hatumjui. Mimi tu mtaa sijawahi kumuona. Hatujui kama ni binadamu au ni jini. Hivi shemu, mimi ninavyojua waha wote wakitoka kwenu wanaelekezwa kuhusu wanawake wa daa. Wewe mama hakukwambia? Wewe ushawahi kuona wapi mwanaume anaongwa hela? Hivi unavyoniona mimi hapa naweza nikampa kakako hela? Tuongee ule ukweli uhalisia wa maisha. Kwenye hili jiji, nikwambie tu shemu, kwenye hili jiji kama umeingia na miguu yote, hakikisha unatoka na miguu yote, utatoka na mguu mmoja, mimi nakwambia. Utageuzwa malio. Unataka kuolewa?
Sasa Shemu, kaka napiga.
Mimi ninavyokuelekeza unataka kunielewa.
Shemu, hebu ushawahi kupenda? Na endapo ukimpenda mtu ambaye na yeye anakupenda, unajisikiaje? In short, Wilfrida ni mwanamke ambaye nampenda sana. Pia ni yeye ni mwanamke ambaye inaonekana ananipenda sana na kunijali. Sasa unavyoniambia kwamba niachane naye kwa sababu tu simjui, sijui anatokea wapi. Shem, kama ningekuwa ni jini, hivi kweli angefika hapa nyumbani? Hebu acha basi masiara. Hebu naomba tunapozungumza vitu vingine tuwe serious. Kwa sababu kama hivi nimekupa 20,000, unafikiri mimi nimetoa wapi? Bila yeye.
Basi tuache kumzungumzia, sitaki kumsikia. Na kama unaongea naye kwenye simu, ongea naye huko. Mimi ndo nishakwambia sitaki.
Amenipenda mwenzenu, shemeji yangu amenipenda mie, shemeji yangu amenipenda kwa nini jamani, shemeji yangu amenipenda mimi,
Hey. Mbona mapema sana? Ah, utajijua bwana. Karibu. Pita, mlango uko wazi. Wow. Jirani.
Karisi.
Karibu.
Asante.
Vipi hali?
Shwari.
Uko poa?
Niko poa, sijui wewe.
Mimi niko njema.
Naona umepumzika.
Nimepumzika hapo bwana, nimetoka huko kwenye mizunguko mizunguko huko. Sehemu moja unapenda sijui wapi, sijui Kimara huko. Kuna mtu kanipeleka huko.
Oh, kwa hiyo ulienda kushangaa mataa leo.
Ah, nakwambia mjini pazuri.
Azuri. Ah, utapendeza sasa hivi.
Acha.
Sasa nilikuwa na shida na Skola. Yupo?
Ah, Shemu. Shemu yupo sijui kalala.
Niitie basi.
Shemu. Njoo kuna mgeni wako hapa. Lakini mjini mnapendeza wenyewe.
Kawaida bwana. Unajua mjini mjini tu. Shoga yangu.
Niambie.
Poa vipi?
Poa.
Ulikuwa umelala?
Nilikuwa sijala, nimetoka dukani hapo jua, si unajua linavyowaka.
Ah, nikajua umelala. Sasa shoga yangu, hapa nimekuja na shida kidogo. Lazima kile kipochi chako.
Wewe
Na kamtoko kidogo.
kwenye mambo yako yale.
Si unajua tena. Haya.
Unajua nyie mjini hapa mna neema sana.
Kwa nini?
Yaani huku kila mwanamke ni mweupe. Kila mwanamke ni mweupe.
Hiyo kawaida. Sasa Karisi, nilikuwa na shida nyumbani kwangu pale.
Naam.
Ukanisaidia kufunga neti.
Ah, neti hizi za umu.
Za mbu.
Ah, si zile ambazo tunafunga juu tu hivi.
Haina ugumu wote. Maana nimechukua kwa Muha leo. Sasa nikasahau kumuuliza kwamba inafunguaje.
Ah.
Nikasema kwa jirani hapa sipapo, ngoja nikaombe mama moja aje kunisaidia.
Hapo unyama mimi mbona nakuwekea tu. Hapa. Hapa ni unyama.
Haya. Sasa shoga yangu,
Nini?
nilikuwa nataka kile kikubwa.
Kile cheusi?
Sasa katika makadirio yangu naona kidogo, afu napoenda huko na vitu vingi naenda kubeba. Kwa wiki hakitotosha.
Pole. Ile kubwa liniazima Mama Johnson, natoka ameazima hajarudi.
Ni kipointi kile kile. Poa.
Pole.
Asante. Sasa Kalisi.
Tuondoke.
Twende.
Kalisi wapi tena?
Tuondoke baadaye.
Eh?
Wapi tena?
Ah,